KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Unakaribishwa tena kwenye ligi mpya kambini Nyarugusu kutokea ANABEL KING Penalty. Mimi ni Filson Munasi El Profesa Mosi, niite mwamba wa burudani. Utakuwa nami kwenye lugha ya Kiswahili kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hata pale utafika tamati. Na wachezaji wameanza kusalimiana na kufuata taratibu za mwisho. Hii ni ligi mpya kwa kutokea hapa kambini Nyarugusu. Sio dakika 90 hizi, bali ni dakika 20 pekee, ni penalty tu. Kipigwa zile tano, ongezeko la mtu mmoja inafuatia hapo, lakini kama kwenye tano umeshindana vyema inaenda hivyo. Karibuni sana kwenye jua la ushindani Nyarugusu, karibuni sana kwenye mji kasoro gorofa, karibuni sana tu enjoy na marasha nyumbani Nyarugusu. Mambo yanaanza vyema, mwamuzi wakati ni mwamba haswa, lakini kibendera ni jemba jemba. Mwamuzi mwenye sifa zake nyingi sana. Hii ni ANABEL KING Penalty ikirushwa na KASACO Media live kabisa, tuko hapa, lakini bila kusahau kwamba tutafuta live kwenye Kasako FM, tunapatikana kule pia. Mheshimiwa Kasindi Sanganichi leo ameboresha mambo yako freshi, na bila shaka watu wanaitwa kwenye mikwaju ya penalty ili kutafsiri sheria za ANABEL KING Penalty kwa hali ya juu, kwa quality ya juu sana. Nikiwa na Omi Kani Omi Kikofia, na hakikisha quality inakaa vyema katika uso wa dunia, katika wadau wa soka kama Nyarugusu na nje Nyarugusu. Hii ni KASACO Media na magolikipa wote wanaitwa. Jana ndo ligi hiyo ilianza kwenye mechi sita, huku kwenye lugha ya Kiswahili matangazo ya moja kwa moja ilikuwa ni Ishara Update. Mwamba haswa kijana mtundu katika masuala mzima ya utangazaji, lakini alikuwa na John Robert Banawe kijana haswa. Na timu ya leo ni Mokonzi ya Mboka dhidi ya SD, miamba haswa kuchwana, lakini wameanza Linda ndani ya goli, Linda akiwa kwenye goli, ulikipa kutoka village ya SD. Huyu alionekana kwenye ligi ya watoto wadogo, lakini Amiri anaruhusiwa, lakini anatengeneza mpira mwenyewe ili mambo yakae sawa kwa upande wake. Watu wakiwa wanamtazama kwa kiasi kikubwa mno, macho na masikio ya wapenzi wa soka akimtazama.
Unakumbuka ile?
Amiri anaitwa Amiri. We Amiri we, wapi umeona? Penalty ya kwanza imeenda nje ya wavu. New One Stadium. New One Stadium, pena ya kwanza ya Amiri imeenda nje ya wavu mbele ya Linda Mwamba haswa familia ya magolikipa ni sevu. Namba 5 ameitwa Hassani, red and white blue, mbele ya Alexi Hassani, mbele ya Alexi Hassani, baba mzazi mwa kushoto Hassani. Wavu umempa signal mwamuzi kwamba umeshajaa, weka kati baba, tuendelee na mengine. Lakini sasa ameitwa Oljuna ili kuhakikisha penalty ya pili kwa upande wao inaenda kwenye wavu na sio nje. Ya kwanza imeenda nje, ya pili hii hapa Oljuna anaitwa mbele ya Linda, familia ya magolikipa. Taratibu za mwisho mwamuzi na mchezaji zinafanyika pale, na kalamu ya chuma inaendelea kuandika ripoti hizo ambazo ni mahususi sana. Oljuma baba mzazi, kipenga kimesikika. Oljuma amejipanga sana. Oljuma, Oljuma amemdanganya Linda, chukua sehemu yako, mimi nichukue sehemu yangu. Ndicho kitu alichokifanya kwenye savu. Vyema sana Oljuma. Penalty ya kwanza imetika kwenye wavu. Sasa Alexi anamuita mtu mwingine kufanya jaribio naye, namba 20 mgongoni Anto. Katika familia ya magolikipa, huyo ndiye pekee aliyetoka na kuwa mchezaji, si goalkeeper. Anto unaangaliwa na wekundu wa redi, watu wanakutazama. Baba mzazi, fanya kitu cha maana, fanya kitu cha kutukuka. Penalty ya kwanza ilijaa kwenye wavu. Alexi mbele ya Anto, nani kuinuka bongwa, nani nyota wa mchezo? Anto, Anto, Anto! Alexi amekula chuma, amelokota kunyavu. Chagua sehemu yako, mimi nichague sehemu yangu. Sina hiani na mtu yeyote. Hii mechi haina mbambamba.
Namu, wavu unazidi kuitika na kupokea mambo leo mazuri. Ameitwa mtu mwingine Dema ambaye ni Clement, sijui ni Francisco Mzizi au vipi? Huu ni Clement mwingine mbele ya Linda. Hawa wana namba mgongoni bana. Clement sijui da, I say hizo style hizo bana. Haya, kipenga kimesikika na ametisha kidogo tu kwa kuonyesha umahiri wake. Clement tambo nyingi sana mbele ya mpira, baba mzazi Clement. Clement we. Uwanja unapiga makofi na kumuitikia Clement. Clement mbele ya Linda. Clement! Itoshe kusema comedy haitatiki kwenye uwanja wa mpira huu. Nje na tambo zote alizozionyesha mbele ya Linda, lakini mpira kauweka nje. Amechagua nje kuliko ndani ya wavu. We Clement we, nini unafanya? Ni kazi nyingine ya ajabu sana iliyowafurahisha wale wengi sana kwenye uwanja wa U Stadium. Mambo amejitokeza. Huyo ni golikipa wa zamani wa SD Sports, lakini tunamwona kwenye uchezaji mechi hii ya leo, huku mdogo wake akiwa ndo golikipa wa SD anaitwa Linda, mdogo wake wa damu kabisa, baba mmoja mama mmoja. Anaupanga mpira wake vyema Mambo, ukongwe dawa mbele ya Alexi. Nani kuinuka bingwa wa penalty? Mambo super save! Yes! Ametuliza uwanja na umekubali kutulia kimya. Penalty ya Mambo imeonekana na hajaweza kuificha sehemu yoyote ile. Sasa anaitwa huyu ni Mr. Jamaica Rastaman. Upande wa timu pinzani ya White and Black wameshindwa wawili, lakini Red ameshindwa ni mmoja tu ambaye ni Mambo Rastaman Mr. Jamaica, ambaye ni Swaga Boy, Swaga haswa. Je, ni Swaga ndani ya wavu, aidha Swaga ndani ya nje, au save kufanyika na Linda. Kipenga kimesikika. Swaga anaendelea kuonyesha swaga zake na tambo haswa. Nani kuinuka bingwa? Swaga! Itoshe kusema uongo sio mzuri Swaga. Hebu acha kuwadanganya wenzio. Umemdanganya vyema kabisa goalkeeper Linda. Na imejaa kwenye wavu. Hana kazi ya ziada Alex ya kufanya na kurudisha timu yake mchezoni. Andre kutambulisha mchezoni siku ya leo, kufanya maafa au uwanja mzima ukiwa umeitika na kukubali kitu kinachofanyika kwenye uwanja wa U Stadium, U1 Stadium. Andrew sasa ni wakati wake wa kutuonyesha tambo zake. Alionekana kuwa star sana kwenye ligi ya watoto wadogo, lakini hii ni ligi ya penalty. Kipenga kinasubiriwa na kimesikika. Alex mbele ya Andrew. Nani star, nani nyota? Akili zikienda sambamba na golikipa, basi golikipa atawini, lakini zikipishana basi Andrew atawini. Andre imekula chuma, ameichagua kuweka kwenye chuma kuliko kuweka kwenye wavu zaidi. Imekula chuma penalty ya Andrew na haja uone wavu. Sasa sare inasubiriwa kwa hamu zaidi. Aliyepewa wadhifa kupiga sare hiyo ni mchezaji haswa Biako Ezamwiti Dieudonné, anaitwa DJ Biaombe. Bado tambo ziko nyingi za danadana katikati mwa uwanja, yeye ndo ana wadhifa wa kurudisha timu yake kwenye mchezo. DJ kipenga kinasubiriwa, Linda mlangoni akijaza kwenye wavu atakuwa amekomboa sambamba kabisa na mechi itakuwa ni sare mpaka sasa. Kipenga kimesikika, baba mzazi DJ, baba mzazi, nini unafanya? Mguu wa kuume.
Yeah.
Yes, uwanja umeitika na umekubali kinachofanyika hapa. 10 mgongoni Lambert Ameitwa pia amchallenge kijana namba 37 mgongoni, bado dua nyingi sana kwa upande wake, akiomba kwa Mwenyezi Mungu amsaidie. Alexi Lambert mbele ya Alexi Lambert amemdanganya. Sasa ngoma ni sare sare kwenye jua la ushindani. U Star M, mambo yamewaka vyema kabisa. Ni kipindi cha magolikipa kwa magolikipa, ndio ile inaitwa penalty ya sita ambayo ni ya dhahabu. Mkiwa mmetoa sare katika 5-5, lazima ya sita ziwa hukumu. Alexi mbele ya Linda, gloves mkononi. Alexi ni pale pale katikati alipotoka, ni swala la uhamishaji tu. Inawezekana ni waziri wa uhamishaji katika swala nzima la soka. Linda kuirejesha timu yake kwenye kilele cha furaha cha kupata pointi moja siku ya leo. Je, itawezekana Linda kurejesha timu yake Este au ni Alexi kuipeleka furaha? Linda, uwanja upo hapa. Linda! Yes! Wavu umempa signal mwamuzi kwamba ni bao. Este Sport. Este Sport dhidi ya Mokonzi. Mambo ni sare kabisa. Wameshindwa wawili kati ya wasita pande zote mbili, na mechi inatamatika kwa kiasi hiko. Ulikuwa nami kuanzia mwanzo wa matangazo haya, Filson Munasi, el Profesa Mosi niite mwamba burudani, Kani Omi akiwa kwenye quality na kuboresha na kaa katika uhalisia wake. Asante.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.